Zitakuwa bayana siri.
Mimi sintokuwa na mengi kwa sababu mengi yameshazungumzwa na iliyotakiwa kuwa ni semina elekezi imetolewa semina elekezi. Amezungumza Chief Kadhi nini maelekezo ya kama mashehe, kama maimamu, kama walimu. Kazungumza Sheikh Muslim Bandi nini jukumu letu kama viongozi, kile tulichokisoma na tukakiamini tuwe na msimamo nacho kwamba hichi ndicho sahihi. Na amezungumza Sheikh Muslim Banji kwamba watu wengi wamefeli kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Kutokuwa na msimamo ni kutoamini kile unachokijua wewe kuwa ndio sahihi. Kiamini hivyo hivyo hata kama sio sahihi, isipokuwa mtu akujilie na hoja ya kubomoa na ukinai kwamba kwa hoja hii ni mantiki sana, hii msimamo niliokuwa nao nauacha kwa sababu ya hoja hii. Lakini nyinyi mashehe na walimu wa madarasa na maimamu, hakuna hoja itakayokuja kuvunja hoja ya Mungu. Hakuna hoja itakayokuja kuvunja hoja ya Mtume Muhammad. Hakuna. Kwa nini tumeita semina hii semina elekezi? Lakini kwa nini iwahusu viongozi? Ingeweza kuwahusu wanasiasa, ingeweza kuwahusu wanafunzi, ingeweza kuihusu jamii nyingine yoyote, lakini naamini tuliopo sisi sote hapa ni viongozi katika nyanja zetu, ambapo jukumu la uongozi umelichukua kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad na yule aliyokupa jukumu hilo. Wewe ukienda kinyume, basi utakuwa umefanya khiana kumfanyia Mungu, kumfanyia Mtume, lakini yule aliyokupa dhamana kwamba wewe wasimamie Waislamu wa kata fulani, wewe wasimamie waumini wa msikiti fulani, wewe tawalia jambo la madrasa fulani, na ukifanya hivyo utakuwa umemridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kiongozi wa kwanza katika umma ni Mtume, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu ni kigezo chema. Mtume amekuwa ni mtu mwema wa kuigwa katika uongozi wetu. Mtume ndiyo shamba darasa letu. Tukichukua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyakopi, tuishi kama alivyokuwa anaishi Mtume katika jamii yetu leo, tutaongoka vizuri sana. Lakini tukienda kinyume na maisha aliyoyaishi Mtume, tutakuwa ni wenye kupata hasara. Maisha ya Mtume na kazi ya Mtume ni kazi tuliyokuwa nayo sisi, na sisi ndio warithi wa mitume, kama tulivyoambiwa katika hadithi, alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Lakini Mtume Muhammad yeye mwenyewe anaeleza wazi wazi bila kupepesa jicho kwa kusema kuwa kwamba buistu muallima, nimetumilizwa mimi kuja kuwa ni mwalimu. Mwalimu wa nini? Buistu liutamima makarima al-akhlaq. Hadithi inajitafsiri kwa hadithi nyingine. Ualimu wake ni kuja kutimiza tabia njema. Tabia njema ni tabia za kuamrishana mema na kukatazana yale yote mabaya. Watu wamche Mungu, watu waswali, watu wafunge, watu watendeane mema, watu waungane udugu, watu wasaidiane, washirikiane, watu wavumiliane katika maisha yao ya kila siku, watu wasitende madhambi, watu wasilawitiane, watu wasizini, watu wasiibe, watu wasidhulumiane, watu wasinyang'anyane, watu wasisengenyane, watu wasifitinishane. Haya, hizi zote ni moja katika tabia tukufu alizokuja kutufundisha Nabii Muhammad sallallahu Alaihi wa alihi wasallama. Kama viongozi na kama tuliokop na kupesti kutoka kwa Mtume Muhammad, basi lazima tuishi hivi. Ndivyo utaratibu anatutaka Mwenyezi Mungu na anatutaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amesema katika Suratu Ali Imran aya nadhani itakuwa ya 104 kuwa waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu nyinyi kundi. Umma ni kundi, kazi yake kundi hilo itakuwa yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kundi hilo kazi yake litakuwa linawaita watu katika kutenda mema, yale mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kundi hilo wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana kufanya mazuri na kukemea mabaya. Mabaya kama masuala ya ushoga, mabaya kama masuala ya ulawiti, mabaya kama masuala ya ubakaji, mabaya kama masuala ya uzinzi, mabaya kama masuala ya wizi wa halumajaga. Kundi hilo lipatikanike na liweze kufanya kazi hiyo, na likifanya kazi hiyo katika ubora wa kiwango, Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika humul muflihun, basi watu hao wakifanya majukumu yao kwa ubora wa kiwango watakuwa ni wenye kufaulu. Nani leo asiyetaka kufaulu? Kwa hiyo kama viongozi tunatakiwa tuhakikishe tunapiga vita, tunakemea dhidi ya ukatili, unyanyasaji wa kijinsia. Tusisikie katika masikio yetu leo mmomonyoko wa kitu kinachoitwa mmomonyoko wa maadili wala umwagaji damu ovyo. Ndugu zanguni, sio aya hiyo tu, aya nyingine katika suratu Ali Imran 109 Mwenyezi Mungu anatuita sisi ummati Muhammad kwamba ni umma bora. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Baada ya kusema waltakum minkum umma, lipatikane miongoni mwenu kundi kama tulivyozungumza. Sasa Mwenyezi Mungu anarudia sura hiyo hiyo Ali Imran 109 kuthibitisha kwamba nyinyi muwe na msimamo, msijione kwamba mna mapungufu, mnahitaji elimu nyingine. Hapana, elimu hii ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad imekustaarabisheni nyinyi, mmekuwa bora. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas, mmetolewa special kwa watu. Hakuna umma bora kama ummati Muhammad, hakuna mtume bora kuliko mitume kama Nabii Muhammad. Sasa na sisi ndio umma wa Mtume Muhammad. Ubora wetu unakuja pale pale kwamba ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ubora wenu kwa sababu mnaamrishana mambo yaliyokuwa mema na mnakatazana mambo yaliyokuwa mabaya, lakini mna msimamo wa kile mlichokielewa kutoka kwa Mungu, wa tu'minuna billah. Nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, hamwamini haki za binadamu ambazo ziko kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anayejua haki za binadamu kama viongozi wa dini. Hawa wote wanakuja ni mambo tu ya utafutaji riziki na nini na kutaka kutuvuruga kama walivyosema mashehe zetu hapa, lakini tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue kwamba sisi jukumu tulilokuwa nalo tunatakiwa tulitekeleze vipi, kwa sababu ni jukumu alilokabidhiwa Nabii Muhammad. Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Muhammad ndani ya Qur'an, ya ayuhan nabii, ewe wewe mtume, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe hali ya kuwa ni shuhuda, shahidan wa mubashiran, na mwenye kuwabashiria watu habari za furaha namna watakavyotekelezewa malipo kwa kutenda mema, wa nadhiran, na mwenye kuonya habari ya moto. Kwa hivyo Nabii Muhammad, hiyo ni kazi yake, kutumwa kutawanya wema, lakini pia kutumwa kuja kutukataza mambo mabaya. Tutakapoacha kazi yetu kama viongozi wa dini tukasema jukumu hili bwana, mwenye shekhe wa mkoa yupo, mimi hana.
Mimi shekhe wa kata inanuhusu nini? Mimi imamu inanuhusu. Sio kila kitu shekhe wa mkoa. Mimi na mlango wangu na jukumu langu la kutekeleza, nilipo pepo natafuta pepo kwa nafsi yangu. Pepo haitomsaidia, pepo yangu mimi haimsaidii mke wangu wala baba yangu wala familia yangu. Kwa usikae kusema si mkoa, kwani yeye ndio shekhe wa mkoa? Wewe kwani jukumu lako nini? Ndio maana tumeitana kwamba sisi sote ni nani? Viongozi. Tutakapoacha kutekeleza au kuamrisha na kuelekeza na kufundisha yale maisha bora mema, maisha ya maadili, maisha yanayoridhia Mungu na Mtume Muhammad, tukaacha watu wale wakafanya ujinga unaofanyika na sisi tumekaa kimya, wallahi idha nazala albala'u ya'ummu saliha wa talih, balaa likishuka lichagui bwana nani wa kumpata, litampata yoyote, mwema na mwovu. Ulikuja ugonjwa wa COVID-19, hakuna mashekhe walikufa. Kwa nini wamekufa mashekhe? Hakuna waovu waliokufa? Na tunajua kwa nini Mwenyezi Mungu alituletea. Lakini leo tunaona kwa nini Mwenyezi Mungu anashusha mabalaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Maida aya ya 79, Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru wanaotokana na Bani Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, na kupitia ulimi wa Nabii Daudi na Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa? Hawa ndio walikuwa watawala wao. Wamelaaniwa kwa sababu dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, laana imewapata kwa kile walichoasi, kuasi mitume wao, na wakafanya kibri, wakafanya jeuri, hawakuwasikiliza, hawakufuata maelekezo ya viongozi wao wa dini, kama sisi viongozi tuliochukua kazi ya mitume. Kwa nini? Kanu la yatanahawna anil munkari faaluhu, walikuwa hawakatazani yale mabaya wanayoyafanya. Wanakaa, tajua si mwenyewe nabii yuko pale, utajua mwenyewe bwana nabii. Walikuwa wakatazani kutokana na mambo mabaya waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu anasema labisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje wa kile walichokuwa wakikifanya. Sasa tukiingia ili tuepuke laana ya Mungu, tukemeeni hizi laana zinazojitokeza leo. Tukemeeni ndoa za jinsia moja, tukemeeni liwati, tukemeeni ushoga. Ndani ya madarisi zetu tubadilishe taaluma kwa wanafunzi, tuwaeleze wazi wazi. Sio tunakemea umma, lazima ukae usimame Ustadh Ndera hadharani useme, hata wale unaoongoza msikitini kwako, hata ndani ya familia yako, wewe kama ni baba, naamini sote hapa ni mababa, tukae tuseme na familia zetu uharamu wa mambo haya kabla hawajachukua huko. Cha kusikitishwa leo ndani ya nchi yetu, hao wanaoambiwa kwamba ndio wenye kuamrisha mambo haya na kuyadhamini na kuyasapoti wapo. Juzi kwa naangalia clip mbalimbali zilikuwa zikizungumzwa, alikuwepo Dr. Harrison Mwakyembe na binti alikuwa anatoa tathmini, ushoga upo, tunao humu na wapo, na bahati mbaya huwezi kumjua, utaona tu matendo yake kwamba huyu laisa minna, utamuona tu madoido na nini, lakini hakwambii kwamba mishoga, hakwambii. Lakini wao wana mtandao. Chuo kikuu cha hapa hapa Dodoma, sio chuo kikuu cha Islamic Studies, bimaana university, umeeleweka vizuri. Kaamua wale mabwana wameshindwa, kaja kuwatafuta viongozi wa dini. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa viongozi wa dini mkoa wa Dodoma, wamekuja kushtaki shekhe, tumehemewa. Chuoni kwetu tumegundua kuna tabia za ushoga, wanafunzi wanaosoma kuchukua stashahada, shahada mpaka masters na PhD, kuna mashoga. Mnatusaidiaje viongozi wa dini? Kwani yeye alikuwa hawezi kama wao kutoa adhabu pale chuoni, kufukuza, kufanya nini? Lakini anasema huyu hata Kuza sawa, lakini Mtanzania ana haki elimu sawa sawa, kalipa na kafanya taratibu zote, lakini sisi lengo sio kumfukuza, lengo tunamsaidia aje. Naomba viongozi wetu wa dini, hawa watu mzungumze nao. Zikatolewa namba, ni mtandao shekhe mkubwa, na wale sasa baada ya kubanwa na wale wakuu wao wa chuo na kuwatafuta, na tukawa tunawapigia simu kwamba wajieleze mambo haya wanaanzaje. Wanazungumza mambo haya ni utani utani wa kitoto ule ulikuwa unaanza watoto wadogo. Ndio maana nikasema tuseme na familia zetu. Mtoto hajui kitu utakachomfanya chochote, hajui kusema nini, na pengine pale atakapoumia tu atalia, ataisha. Kwani si hawa wabakaji wanaowabaka watoto, mtoto hajui kukataa, hajui ukimdanganya na pipi, peremende, biskuti yeye. Kwa hiyo tuwafundishe, tuseme na kaya zetu na waumini wetu na maamuma wetu, tuseme nao kama viongozi tunaofanya kazi ya dini, kazi ya mitume. Hawakuwa na kazi zaidi ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Wale watu tuliwatafuta na wakakiri na wakatoa maelezo. Kila ninapojitahidi kuacha nashindwa, inafika mahala na yeye anasikia hamu kama anayosikia mwanamke. Na wengine wale mabasha pia vile vile, imeeleka vizuri, yaani hawaoni jambo lingine, hasikii akimuingilia mke kama anavyosikia akimuingilia mwanaume mwenzie. Na wengine ni matajiri wakubwa, mabwana zao. Sasa kusema, lakini majina pia tulitajiwa matajiri. Mtu anaeleza orodha ya bwana aliyokuwa naye mpaka unasema astaghfirullah. Na wao wanahongwa kama wanavyohongwa wanawake. Kazi kubwa viongozi wa dini tunayo. Hili jukumu si la kumtazama mtu, na ndio maana viongozi wetu wa serikali wamelikemea, rais, makamu wa rais na viongozi wa dini. Lakini kiongozi wetu wa dini Mufti ndio kaanza na kampeni hii, na akaamuru kila shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya ahakikishe anakemea. Lakini hata asingesema ni jukumu langu, usisubiri tukwambie, useme shekhe wa mkoa hajasema, we huoni? Kama ulivyokuwa unazungumza swala la kusomesha wanafunzi. Hivi wewe mwanaharakati gani mpaka heri kufuate? Wewe uchunguzi katika area yako kwamba kuna mapungufu gani? Wewe umekabidhiwa kitengo, fanya kazi. Afu usubiri atakaye kuambia kuja kuambia umefanya vibaya, kwa nini umekwenda kusomesha shule pale Islamic Knowledge? Hapana. Tusisubiri mpaka tupate maelekezo. Maelekezo ya kukute uko site. Unatekeleza kazi si kwa ajili ya shehe wako wa mkoa, kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi la tusipofanya hivyo ni dhima mbele ya Mungu. Umekubali kuwa shehe, umekubali kuwa imamu, umekubali kuwa mwalimu, umekubali kuwa ustadhi, umekubali kuwa kiongozi. Tusimameni vizuri katika uongozi wetu, tuhakikishe kwamba haya mabonde haya yanafutika, haya mabams ya mmomonyoko wa maadili yanafutika. Tuiongeni mkono serikali yetu, tuiongeni mkono, tumuungeni mkono rais, makamu wa rais, tumuungeni mkono mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa hili. Na hata wasingesema wao, mtazame Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Ya kwangu ndugu zanguni, mashehe, maimamu na walimu, yalikuwa ni machache, lakini mengi yamezungumzwa na wasemaji wetu waliopita. Niseme tu jambo moja kama alivyozungumza Chief Kadhi kwamba kwani umma hauoni swala la wanandoa eh? Kwani umma hauoni kwamba wanatakiwa kweli, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin muslima, sawa sawa. Lakini bado wengine hawajaelewa, hatuwezi wote tukawa mashehe. Kuna wengine ni Waislamu lakini taratibu hawajui. Chief Kadhi lazima ufundishwe, lazima waitwe semina elekezi, lazima ofisi yako ya ukadhi uandae. Hii ndio mipango yako ya kuandaa wanandoa.
Utawaelimisha vipi? Wenzetu huko, sitaki kuwasema, wana utaratibu. Si imeeleweka vizuri? Watu kabla ya kufunga ndoa, nini kinachofanyika? Kama vile mahakama, kunawekwa pingamizi siku 30. Je, kuna pingamizi la ndoa kati ya fulani bin fulani na fulani binti fulani? Akitokea mwanamama, ndiyo mimi na pingamizi. Sababu ya pingamizi ni nini? Sababu ya pingamizi, huyu mtu alizaa na mimi kisha kanitelekeza. Hakuna ndoa shekha. Hayuko radhi askofu au mchungaji au padri kuozesha ndoa ya aina hiyo. Miezi mitatu, Sheikh Adam anasema hapa, Sheikh wakata Majengo, inavunjwa. Ili iozeshwe lazima wakakae wazungumze na huyu mwanamke aliyemzalisha, afu akamtelekeza. Atamhudumia vipi mtoto, haki ya elimu ya mtoto, matibabu, mavazi na nini. Akishaelewana wanarudi, yule anasema nimefuta nini pingamizi kwa masharti haya. Sio tumeelewana vizuri? Lakini swala la kuhakikisha watu wanasimama katika mambo ya check up ni swala muhimu sana. Magonjwa yamekuwa mengi, lakini sio hivyo tu. Kuna mambo mengi kama ulivyozungumzwa, magrupu ya damu. Kuna mwingine unaweza ukamuhisia kwamba ni tasa, kumbe sio tasa. Magrupu yao hayaendani, kwa hawapati mtoto. Sio umeeleweka vizuri? Lakini huyu huyu akija akiolewa na mwingine atazana, huyu akimuoa mwingine anafanya nini? Ni vitu ambavyo Uislamu umeeleza. Ash-shari'atu al-islamiyyati samha imezungumza mambo haya, na ndio maana leo kuna birth control wazungu wanaita. Kama mume wewe huwezi, mbegu zako zina nguvu, ni mwanaume barabara rijal, lakini wewe una nguvu, lakini nini ifanyike? Kuna utaratibu ambao Uislamu unaruhusu. Unatakiwa wewe zile mbegu zako zichukuliwe, alafu zikapandikizwe kwa mwanamke, kwa mkeo. Umeeleweka vizuri? Zikishapandikizwa kwa mkeo atapata ujauzito. Kuna namna wenyewe wataalamu wanavyo, fasalu ahla dhikr. Huu ndio muhimu. Umeeleweka vizuri? Kuna uzazi wa maabara upo, na tunawajua kuna watu wao hawana jambo hilo, lakini watoto wamepata kwa njia za kupandikiza mbegu. Sisi tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tu kadhi jambo la kuelimisha muhimu. Sio watu wote wanakuwa wanaelewa. Watu wanakuja, sio kila mmoja akasoma dini. Yaani bado tuna jukumu la kuwa tusimame kuwa ni walimu tu. Unapoona jambo lazima tulihakikishe, kwa sababu ujinga upo kabla ya ilmu. Ujinga upo kabla ya ilmu, na umauti upo kabla ya uhai. Chukua hiyo. Sijui tumeelewana vizuri. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta. Sasa kwa nini uanze umauti afu ndio uhai? Kwa sababu aslul maut al-adamu, asli ya maiti ni kutokuwa na kitu, hakipo afu kikawepo. Kwani sisi tulikuwepo, ulimwengu ulikuwepo, lakini baadaye wal aslu fil ashya al ibaha. Hiyo ndo kaida ya kiusuli. Asli ya mambo yote yote kabla ya kuja sheria ilikuwa ni halali. Wewe hata ukifanya jambo la haramu halali tumefanya. Kwani hamjui kuna zamani kabla ya Uislamu, sawa? Kabla ya kuja sheria pombe ilikuwa ni halali, hamjui? Hamjui kama sahaba alikunywa pombe? Hata sahaba moja kabla ya kuletwa hizi hii tahrimi tadrijia, stage by stage, step by step, kuharamisha pombe. Mungu alitazama akili za binadamu zilivyozoea mambo yao. Al-aslu fil ashya al-ibaha, kila kitu ilikuwa ni kupiga tu bure, hakuna kuletewa sheria wala nini, watu wajifanyie mambo. Sasa Mungu akaona hizi akili hizi ukisema unakataza jambo mara moja haraka haraka hawa hawatoelewa. Ndio Mwenyezi Mungu sema la takarabu salata wa antum hata taalamu.
Sukara mata
Kumbe tunapiga pombe alafu tunaangalia muda ukiisha tunaingia kuswali. Almuhimu tu ukiwa ndani ya swala usilewe. Umefahamika vizuri? Sasa kilichotokea, sahaba moja, sasa kumtaja jina, akawaswalisha watu. Aliwaswalisha, alisoma suratul
ya ayuha alkafirun.
Qul ya ayyuhal kafirun. Baada akasema aseme la aabudu ma, akasema aabudu ma taabudun. Umeeleweka vizuri? Ikaonekana hapa mtihani. Ndio maana ikashushwa hii aya la takarabu salata wa antum. Baadaye walipozoea hii hali ya kuacha acha, sasa Mwenyezi Mungu akaleta tahriman qat'iyya nihaiya, innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amal fajtanibuhu la'allakum. Bas wakasema anhaina anhaina, tumekoma tumekoma, hawajanywa. Al aslu fil ashya al ibaha, lakini mpaka ije nasu sarih qati' thubut iharamishe au ifanye nini, kama ikuharamisha. Tunaendelea ndivyo sivyo? Kwa hivyo hii kazi bado ipo, tuendelee kuwafundisha. Ujinga bado upo na ujinga umeumbwa. Wewe unajua, lakini mwenzako afanya nini? Semina elekezi bado ziendelee. Baada ya hapa niseme nakushukuruni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru wa BAKWATA wilaya. Kabla sema nitotangazo ndoa kabla hazijaozeshwa ziripotiwe hapa kwanza. Mimi ninachosema kwamba kazi utajibebesha mzigo mzito. Hao maimamu wenyewe na mashehe wa kata ndo wakawaambie huko watu wao katika kata zao, watakusaidia wewe. Wawaambie wafuasi wao kwamba jamani, sasa hivi utaratibu wa ofisi yangu ni hivi, watu hawawani waje kwanza kwa Sheikh Simba Mwamboi kakangu. Tuko sawa sawa bwana? Sheikh Simba ni shekhe wa kata kateuliwa juzi, lakini kazi anayoifanya Sheikh Simba, sitakusema wamewazidi mashehe wa kata, hapana, lakini kafanya kazi kubwa sana. Naamini kuna mashehe wa kata hamkufanya. Kwa hiyo ukweli lazima useme. Kaisha unda jua kita kata. Kuna semina gani ilikuelekeze tayari kaisha peleka kwake. Ye khairati wa hasanati zote anapeleka. Kwa hiyo kata ya Chinyoya imekuwa sasa ni maarufu sana. Na hizi ndo kazi tunataka tujitume, tusisubiri kutumwa. Hii sio kazi ya ajira brother. Sio kazi ya ajira hii. Hii ni kazi ya kujitolea. Mtume gani alilipwa kwa ajili ya dawa? Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Zitakuwa bayana